Naitwa Kulwa Kikumba Yusufu, ni mzaliwa mkoani Tabora. Mimi ni Mnyamwezi. Elimu zangu zote nimepata Tabora kabla sijaja kutafuta maisha hapa Dar es Salaam. Wengi wananifahamu kwa jina la Dude, wengine wananiita Yahaya. Ni msanii mwigizaji kutoka kiwanda cha filamu Tanzania. Pia ni producer, mwandishi wa skripti na pia ni director wa film. Kama masuala ya tuzo ndo masuala pekee ambayo yanamfanya msanii aweze kufanya kazi iliyo bora, ama producer, ama mwandishi wa mirabaha yani script, ama director. Sekta yoyote ambayo inahusika na fani yenyewe husika inayogombea tuzo ni lazima afanye vizuri baada ya kuona kuna tuzo. Kila mtu hufanya kitu bora anaposikia kuna tuzo ya hicho kitu. Nini kifanyike ili kuboresha hizo tuzo? Mimi nadhani research, kufanya research ya nguvu, kujua namna kazi za sanaa zinavyofanyika, kwa sababu leo hii kumekuwa hakuna ushawishi au hawakai na wadau au watu wanaofanya hizi kazi kiujumla, tuseme kwa maana ya kwamba hizi tuzo zimekuwa zikilalamikiwa sana mara nyingi sana, kutokana aidha tunaona washiriki wanaoshiriki ni wachache, ama manguli ambao tunawafahamu au wasanii tuliowazoea wakubwa tuite, mara nyingi wamekuwa washiriki katika hizi tuzo. Je, kuna nini? Kwa sababu gani wasishiriki? Tumekuwa tukiwaona wasanii maarufu na wazoefu wa zamani, yani kina Muhogo Mchungu ndio hivyo, unaweza kukuta labda kina Bimwenda, kina yani wasanii wengi ambao waasisi ambao wametoka huko zamani, kina Vincent Kigosi Ray, kina Richi Richi, kina Natasha, kina Mona Lisa, sijui kina Keti Rupia, kina Haji Adam, kina Dr. Cheni. Kwa hiyo naweza nikawataja mpaka asubuhi wasanii wengi, unakuta katika tuzo husika hawapo na wanaendelea kufanya kazi na kazi zao tunaziona. Lakini nadhani pengine hakuna elimu tosha, kwa maana ya kwamba hakuna kitu ambacho kinafanya wasanii waone kwamba hichi ni chao na wakishiriki kuna faida. Pengine waandaaji wa tuzo wanaandaa tu kisha wanatangaza zile tuzo na kategori zao, labda mfumo wa aina ya tuzo. Kama kuna sema tuzo zinapigiwa kula sijui na watu, mtu anaweza akaamua akakusanya kijiji chake akawapigia simu. Mimi Mnyamwezi nikiwapigia simu Tabora kuna tuzo, hata kama sijafanya vizuri katika hizo tuzo, watapiga kula kwa wingi. Kuna watu wana wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii. Matokeo yake mshindi anapatikana, unaona kabisa kwamba mshindi sio, ndio tuzo zinalalamikiwa. Tukisema tuzo tushirikishe wadau, tuzo hazo zinaandaliwa kutokana na kazi, wawepo watu wanaojua kazi, wapitie zile kazi zetu, ziangaliwe kama majaji au watu gani, then tunapata muhusika wa halali. Lakini tukisema tuzo zipigiwe kula kutoka kwa wananchi, wengi wanawashawishi watu, kampeni yako ndio itakufanya ushinde. Uwe bora usiwe bora. Unaweza usiwe bora kabisa katika jamii, lakini una watu wanakupenda, una familia, una wafuasi wengi, kwa hiyo watakupigia kula na uta. Kwa hiyo hizi tuzo mimi nilikuwa naomba zingebadilishwa kutokana na mfumo aina ya uandaji wa tuzo zenyewe na namna ya kumpata msanii husika, aidha kwa kutumia watu ambao wanafahamu hii kazi. Kuna mtu tu ana mapenzi na mtu anayepiga kelele tu kwa sababu Dude, mimi Dude kwa sababu tu nawafurahisha watu, lakini pengine siko katika kiwango ambacho kinamfikia msanii mwingine. Kwa hiyo matokeo yake naibuka mimi mshindi, watu wanaanza kulalamika, au wasanii hao wanaanza kulalamika kwamba yani huyu fulani kashindaje, kwa kazi ipi? Aina ya mfumo uliowekwa namna kumpata msanii bora uko vibaya kwa kweli. Wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava ni vijana ambao wamehamasisha vijana wengine wengi waone kazi ya sanaa au muziki kama hivyo Bongo Flava ni ajira tosha, kwa sababu leo hii wana maisha mazuri vijana hao wawili na wameweza kutoa ajira kwa wenzao. Kwa mfano Diamond ana kampuni ya WCB, ana TV ya chombo cha television, Ana vitu vingi ambavyo vimeajiri vijana wengi, kama hiyo media yake na section tofauti tofauti. Kwa hiyo sanaa yake imefanya naye aweze kuajiri watu wengine. Ukienda pale kwa Diamond unakuta watu kama 50 au 100 wameajiriwa kwa chini yake, nao wanapata riziki kutoka kwake. Harmonize ni zao la Diamond. Diamond wakati anamchukua Harmonize, Harmonize hakuwa mtu anayefahamika kabisa kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni zao lake, tunaweza tukasema ni kijana wake. Yeye ndo amempika mpaka ulimwengu umemjua Harmonize. Lakini tunaambiwa mtoto ukimlea akikua, mwache akaanze maisha yake. Wote tungeng'ang'aniwa na wazazi mpaka sasa hivi tungekuwa tunaishi kwa wazazi wetu. Niambie, babu yangu ingekuwa naishi kwa wazazi wake ingekuwaje mpaka leo? Baba yangu ingekuwa naishi kwa wazazi wake ingekuwaje mpaka leo? Kwa hiyo Harmonize kuanza maisha yake na kufanya kazi zake binafsi kwangu mimi ni sawa. Amelelewa na Diamond, amekuwa, ameanza maisha yake. Na wala Diamond hana kinyongo kwa sababu amefanya kazi yake tunaiona. Kazi anayofanya Diamond imetoka kwenye mikono ya nini? Kazi anayofanya Harmonize imetoka kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunaandaa watu na kuwasaidia ili waje kuwa na maisha yao na wao wasaidie watu wengine. Tumemwona Harmonize ana Ibra, ana yule binti mwingine, wanafanya kazi chini yake na wanamuziki wengine, na ameajiri watu wengine wengi. Hiyo ni faida ya kusaidiana katika majukumu haya ya kazi zetu za sanaa. Nimezungumza kwa uchache sana kuhusu watu wawili, wako kwenye fani moja na hakuna shida kati yao. Labda niseme kwamba hapana, sababu sio hiyo, kwa sababu kazi za ubalozi zina aina ya watu na namna ya kuwatumia. Mathalan, kwa hizi kazi ninazofanya mimi za mtu fulani, ningekuwa hata balozi wa jeshi la polisi, kwa maana kwamba nawakilisha namna ambavyo wahalifu wanafanya na polisi wanavyofanya kazi yao. Sio kuwa balozi kwenye makampuni binafsi tu, hata makampuni. Of course nishai kufanya kazi na makampuni binafsi, lakini ile nafasi ya kufanya kazi na kampuni kwa muda mrefu sijawahi kufanya. Tunachukuliwa tu kwa part time, unalipwa kimkataba kwa wiki, mwezi, si kwamba ile mikataba ambayo labda we balozi kwa mwaka mzima. Nimewahi kufanya na baadhi ya makampuni ya maziwa, nimewahi kufanya kazi na kampuni za simu, lakini nafanya kwa muda mchache, zile tunaita nafasi za kufanya kwa muda mchache. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo, kwa sababu mimi naelimisha jamii na kazi zangu zote zinaelimisha jamii, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wanafanya kuna usalama. Nilikuwa naongea na kamanda mmoja wa polisi, nisingependa kumtaja, wa mkoa wa Dar es Salaam. Aliniambia kuna wakati nashiriki michezo yangu hii ya utapeli mitaa ya Kongo, Kariakoo pale Msimbazi na mitaa mingine ambayo ina movement nyingi za watu, kulikuwa kuna matukio ya utapeli yanafika mpaka 15 20 kwa siku. Lakini nilivyoanza kurusha michezo yangu na kuwaonyesha watu wasitapeliwe, wasifanye hivi, yalikuwa yanapatikana matukio matatu au mawili kwa siku. Kwa hiyo utapeli ulishuka katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilipewa cheti na jeshi la polisi mpaka leo nao kama tuzo kwa kuondoa uhalifu, kwa kupunguza uhalifu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo masuala ya kufanya kazi na makampuni soon yanakuja na wao wanaona. Kutokana na mkutano ule mkuu, kwanza ni namna ya msanii kujitambua. Kujitambua kwa maana gani? Tumekuwa tukishiriki katika au tukiwa tuna wafuasi, tukiwa tukishiriki katika kazi zetu za sanaa tunapata wafuasi wengi sana. Na wale wafuasi wanatamani sisi maisha yetu, kwa maana ya kuwa role model. Sasa aina ya maisha tunayoishi katika jamii hatujali, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wamekutwa na kashfa tofauti tofauti. Wamekuwa wakijihusisha na mambo ya ajabu ajabu, kwa maana labda ulevi, matumizi ya madawa kulevya na vitu kama hivyo, kiasi kwamba tunaambiwa kama ni msanii, ili uweze kuwa kioo cha jamii ni lazima uwe na mambo mazuri ambayo watu watayaiga. Hata wazazi kwa majumbani wanapoangalia kazi zetu wakajua na tabia yako, rahisi kumruhusu mzazi kumruhusu binti yake, mtoto wake, kijana wake kuja katika hizi fani zetu. Ni namna ya kufanya hii ni maisha yetu.
Na maisha yetu haya yanaangaliwa, yana watu nyuma yetu ambao wanajifunza kupitia kwetu. Hilo ndio nilojifunza. Mimi nashiriki siasa, ni kada, nafahamika hata ukiniangalia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa nashiriki katika siasa huu mwaka 15. Nimeanza kiukweli kushiriki kwenye siasa. Rais wa nchi alikuwa ni Benjamin William Mkapa. Nilianza kushiriki kwenye kampeni na vitu kama hivyo. Nimekuja nimeshiriki kwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya 5 Marehemu John Pombe Magufuli, awamu ya 6. Ingawa hatujashiriki bado, lakini tuko na mama yetu, mama kipenzi cha watu, Mama Samia. Nipo kwenye siasa takriban miaka 15 20. Mimi ni mwanasiasa kwa maana kwamba nashiriki siasa na napenda. Wakati wowote nitakapokuwa nimejipanga nitagombea ubunge. Sikatai kwa sababu sijakomaa katika siasa. Sitaki kwenda kuwa kiongozi wa wananchi alafu nikajiharibia CV au nikaharibu kazi yangu. Natamani siku nikiwa kiongozi wa wananchi, kwa maana kuwa mbunge au kiongozi yoyote, basi wananchi wafaidike sana na uongozi wangu. Kwa hiyo pengine 2025 kunako majaliwa naweza nikatangaza nia. Mimi na mke wangu tulikutana mwaka 2004. Yeye msanii kutoka Kaole na mimi kipindi hiko niko Splendid. Tulikuwa tumekutana katika kazi za sanaa. Bahati nzuri tulikuwa tunaonana toka 2002, wote tulikuwa ITV. Basi kutokana na kuwa karibu tukawa wapenzi, matokeo yake tukawa familia kama tunavyoishi, na tayari tuna watoto wengi tu tumepata. Tunakwenda mwaka wa 18 ndani ya maisha yetu, mimi na mke wangu. Mimi ni baba familia. Bahati nzuri mke wangu ananielewa, anafahamu madhaifu yangu, anafahamu umuhimu wangu, na mimi najua. Ndio maana leo tuko pamoja, kwa sababu wote tumesomana katika maisha. Tuna watoto, mimi na watoto wengine ambao mke wangu alikuta, mimi pia nimemkuta na watoto. So tunaishi na watoto wetu wote tumeweka pamoja. Tuna familia nzuri yenye uelewano, tunasaidiana katika maisha, kwa sababu mke wangu pia ni mjasiriamali. Pamoja na kwamba anafanya kazi za sanaa, mwenzangu hajazama sana itokee, lakini ni msanii ambaye amewahi kushiriki miaka 2000 katika kundi la Kaole, na mimi nilikutana naye kwenye sanaa kama nilivyoelezea awali. Lakini tunaishi maisha tofauti. Mambo ya sanaa ni kazi zetu, lakini tuna life yetu kama mimi Kulwa Kikumba na yeye Eva Kaisan. Kwa hiyo tuna maisha yetu. Kwa hiyo tunaelewana, lakini pia tunaelewana katika kazi zetu. Yeye anadili sana na kazi za mikono kwa sababu yeye ni salunisti, ana saluni zake kadhaa, na mimi nadili na kazi zangu za sanaa pia na biashara zangu zingine ambazo nafanya. Kwa hiyo kimaisha ni baba wa familia na watoto wakubwa. Mtoto wangu mkubwa kabisa mkubwa ni miaka 27 kwa mwaka huu 2022. Ndio mwanangu wa kwanza, lakini na watoto wengine wengi. Bahati nzuri katika umri huu niliokuwa nao na watoto zaidi ya watatu waliovuka miaka 20. Kwa hiyo ni baba familia, kwa hiyo ni mkongwe, usinione hivi. Na familia kubwa, na utashangaa nikikwambia na mjukuu. Napenda wanawake weupe, mimi Mnyamwezi. Sisi Wanyamwezi tunapenda wanawake weupe. Mnyamwezi Msukuma. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu, ndio maana unaona nimedumu naye mpaka leo. Lakini sijamwachisha katika kazi za sanaa. Sema tumegawanyika, aidha kutokana na mabadiliko ya kazi za sanaa hapa katikati, sanaa ilibadilika, mambo ya series yalisimama, alafu kukawa kuna piracy katika upande wa kuuza tapes au hizi CD. So mke wangu akaona acha aelekeze nguvu, wote wawili tuko katika fani, tukawa tunapoteza muda tunafanya mark time. Mke wangu akasema acha nielekeze kwanza nguvu kwenye biashara, tusije tukaanguka kwa kung'ang'ania swala moja, kwa sababu ukiwa katika kazi za sanaa muda mrefu na kwa location, kwa hiyo kuna mambo mengine hayaendi. Sasa kuwe na faida basi inayoonekana katika location, faida ikawa ndogo. Kwa hiyo mimi na mke wangu tulikaa tukaelewana, fanya kazi, lakini sijamwachisha sana, nampenda na nawivu naye sana.
Lakini sijamwachisha kazi za sanaa. Bado ni msanii na kwenye baadhi ya kazi zangu hata za Bongo Dar es Salaam ambazo zitaanza hivi karibuni mtamuona. Kwa hiyo Watanzania, kwa machache nimewaeleza hayo leo kutoka hapa Lokoma TV. Mengi zaidi mtaona hapa hapa kwa sababu bado nipo hapa hapa, na msiache kuangalia chaneli yetu. Asanteni.